Ya Mkapa. Hakuna anayetangazwa kirahisi. Mimi nilishinda Bunda mjini, nilipata matokeo yangu saa 6 usiku, nikatangazwa kesho yake saa 12 baada ya wananchi kwenda kulazimisha nitangazwe. Kwa hiyo hakuna mbunge anayetangazwa kirahisi. Kikubwa ni kuhama vyama, mtu kutoka chama hiki kwenda chama hiki ni jambo la kawaida. Lakini kingine tu kwa vijana wenzangu, wawe na akiba ya maneno. Mimi nilikuwa CCM na nilianza CCM nikiwa umoja wa vijana, na hili nalisema dhahiri shahiri, si umenielewa? Nilipoamua kuhama niliandika kwenye ukurasa wangu wa Facebook na mnaweza mkaenda mkaangalia. Nilisema nakishukuru chama changu kwa kunilea, kimenipa fursa, sasa sitagombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Lazima ukumbuke ulikotoka, lazima ukumbuke fursa uliopewa, si umenielewa? Nikija hapa nitaikosoa serikali kama mbunge, naitaka mabadiliko ya kweli, naitaka maendeleo ya kweli kwa Watanzania, si umenielewa? Nikisema Chama cha Mapinduzi kimechoka, nitasema kwa hoja. Leo alikuwa juzi nilikuwa namsikia jana anasema oh, Bashe hapa alikuwa anaongea maneno mazito. Aliteswa na usalama wa taifa. Anajua kwa nini Bashe alikuwa anasema anateswa na usalama wa taifa? Je, ndo kuna demokrasia huko? Alikuwa anasema huku hatuna polisi, hatuna nini. Yeye alivyokuwa amenyang'anywa umea na akafungwa, alifungwa, alipigwa na askari wa Chadema. Alifungwa na serikali ya Chadema. Kwa hiyo ukishachoka kwenye chama, ondoka kistaarabu, weka akiba na maneno, kwa sababu hujui kesho yako itakuwaje. Na hasa watu ambao wanajua walipokutoa. Kamati kuu inaheshimu mawazo ya kila mtu. Kamati kuu yetu ni kamati kuu ipo kwa sababu ni kamati kuu ya chama na sio chama tu, chama cha kawaida. Chama chenye wanachama zaidi ya milioni 10. Tumejenga chama chetu level ya msingi, na ndio maana tulikuwa tume uwezo wa kusimamisha wagombea wa serikali za mtaa, vijiji na vitongoji zaidi ya asilimia 90, kitu ambacho Chama cha Mapinduzi kiliwashtua, maana waliamini kipindi hichi tusingeweza kusimamisha wagombea eti kwa sababu hakuna mikutano ya hadhara. Kwa hiyo mkutano wa hadhara wanaweza wakaja asilimia 60 wako wako, 40 sio wako. Lakini unapowafuata watu kujenga chama, kutafuta wanachama, una uhakika na namba. Kikubwa tunachotaka uchaguzi uwe huru na haki. Na ukiwa huru na haki, Chama cha Mapinduzi kitatoka madarakani. Na mnukuu Polepole mwenezi wao.
Okay, kuna hoja ambazo alizungumza jana Lijualikali. Moja wapo ni kwamba mnachangishana fedha wabunge kila mwisho wa mwezi. Hii ikoje? Je, iko kikatiba au ikoje?
Labda tu nikwambie, mosi, jua Chadema sisi sio chama dola. CCM wakiwa wanataka mchango wa kuchangia chama kwa sababu wako kwenye power, wanaweza kuita wafanyabiashara 10 wakawachangia. Sisi target yetu kujenga chama chetu kwa rasilimali zetu, si umenielewa? Na sio dhambi, kwa sababu mimi nilikuwa CCM nikiwa mbunge wa vijana, tulikuwa tunakatwa kwa ajili ya kusaidia umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo haikuwa nongwa. Na mbali na chama dola, mbali na kwamba wana uwezo wa kuita wafanyabiashara, lakini bado wabunge walikuwa wanachanga kwa ajili ya kusaidia baraza lao, si umenielewa? Sasa sisi hatuna dola, sisi tuliamua wenyewe, na wabunge ni wajumbe wa baraza kuu, wakasema no, tunataka chama chetu tukijenge, tusitegemee ruzuku pia peke yake. Michango iko kikatiba, ipo kikatiba. Na leo ukisema Mbowe, Mbowe, Mbowe yeye ndio accounting officer. Accounting officer ni katibu mkuu, si umenielewa? Na unaposema uchaguzi, uchaguzi sio ile tarehe ya kupiga kura. Uchaguzi ni maandalizi ya uchaguzi. Uwe una vifaa vya kukupeleka kwenye uchaguzi,